Hello Pioneers, habarini za muda huu, habarini za siku ya leo hii ya Jumapili. Tupo katika mwendelezo wa kufanya barter trade, lengo ni kukomaza mfumo wetu wa GCV katika mradi wetu huu wa Pi Network. Jana tulikuwa Gongo la Mboto katika jiji la Dar es Salaam, na leo hii tumehitimisha kufanya barter trade katika eneo la Bunju, Bunju sokoni. Barter trade zote mbili zimefana vizuri, za jana na za leo. Wito wangu pioneers ambao mnanisikia, mnaniona katika video hii, ninawaomba tuendeleze harakati za kufanya barter trade. Bado miamala mingi zaidi inahitajika ili tuingie open mainnet tukiwa kifua mbele, tukiwa na uhakika wa GCV. Ndugu zangu, naomba tufanye barter trade katika maeneo yetu husika. Tuko watu watano, watu 10, tuendeleeni kufanya barter trade. Sio lazima tuingie gharama kubwa za kukodi maukumbi, tufanye hivi na vile, hapana. Barter trade mnaweza mkaungana kikundi cha watu watano, watu 10 mkafanya. Napenda kutoa tena shukurani za dhati kabisa kwa GCV wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia na ma GCV wa mikoa mingine yote ambao wamefanya barter trade, japo hatukuweza kuona matukio yao, lakini nina uhakika kwamba watu wanaendelea kufanya barter trade mikoani. Kwa hiyo tuendeleeni, kusanyeni miamala, waoneni ma GCV katika mikoa yenu, katika wilaya zenu, kwa ajili ya kukusanya data ambazo zitatusaidia sisi katika zoni yetu hii ya Tanzania. Ndugu zangu pioneers, ninapenda kuwakumbusha maswali mengi yanaulizwa kuhusiana na tentative approval. Tentative approval, rangi ile ya machungwa ambayo unaiona kwenye akaunti yako kwamba KYC umepasi lakini bado uko chini ya uangalizi. Msiwe na wasiwasi na rangi ya machungwa. Kinachohitajika ni kufanya barter trade kwa wingi. Kinachohitajika, hakikisha akaunti yako imekamilika. Verification na mainnet checklist. Leo tumebakiza siku 4 tu kuelekea mwisho wa grace period, kipindi cha matumaini ni siku 4 tu. Baada ya hapo, wale ambao walipewa KYC miezi 6 iliyopita baada ya kutangazwa hii grace period, wao watahesabika akaunti zao, either wanaweza wakazipoteza, either wanaweza wakapoteza Pi zao. Kwa hiyo ninawasisitiza tukamilisheni akaunti zetu, tuwaambie referrals wetu ambao tuliwaleta kwenye mradi wakamilishe KYC. Siku 4 sio nyingi. Lakini kikubwa zaidi pia watu wengine wanauliza maswali mbalimbali kwamba mimi mbona nimemaliza mainnet checklist, nimefanya verification, KYC imepasi, lakini Pi zangu hazijahama. Ndugu yangu pioneer, tulia. Mass migration inakuja, uhamaji mkubwa wa sarafu hii ya Pi kuingia kwenye wallet, kuingia kwenye pochi unakuja. Kwa maana hiyo, endelea kumaini, endelea kumaini, hii tentative approval itaondoka, Pi zitahama kwenye pochi na tutaingia open mainnet tukiwa kifua mbele. Open mainnet mnaelewa, wanaingia watu milioni 10 tu dunia nzima. Kwa hiyo tupo ambao tutakuwa tuko nje ya open mainnet lakini kwa muda mfupi, na wapo ambao open mainnet ikiingia wataweza kuingia pamoja na open mainnet. Na lengo la core team, wana mikakati maalum ya kitaalamu kuingiza watu milioni 10. Sasa hivi wanachama wa Pi Network wako wengi na takriban tunakwenda zaidi ya milioni 60, lakini watakaoingia open mainnet ni milioni 10 tu. Kwa hayo machache, ninawaomba wekeni akaunti zenu vizuri, wekeni verification zenu vizuri, manage checklist vizuri, kila kitu kikae sawa na tufanye barter trade. Ujumbe wangu wa leo, tunaingia open mainnet safari hakuna kuahirisha. Tarehe 31 mwisho wa grace period, lakini kota ya kwanza ya 2025 tunaingia open mainnet. Asanteni sana, nawatakia maandalizi mema ya kuelekea open network.